Karibu katika chaneli yetu ya T4B Skills. Kama kawaida zetu, huduma yetu hizi tunazozitoa bure kabisa bila kutoa malipo yoyote, na tunakuruhusu kwamba ukiwa na swali unaweza kutuachia hapo chini kwenye comment ambako unaweza ukauliza kitu chochote kile. Kumbuka kwamba T4B Skills, kitu ambacho tunakuomba, tunataka tuhakikishe kwamba huduma zetu zinafikia watu wengi, ni kwamba unaweza ukasubscribe ili kujua kwamba kweli tunachokifanya ni kwamba kuna watu wanatusikiliza na kuna watu ambao kinawasaidia kufanya kitu. Achia comment yoyote kwa kile tunachokifanya. Huduma hii ni bure, unahitaji kulipia. So kama kawaida yetu sisi ni kufundisha namna gani ya kununua bidhaa mtandaoni, nini na social media na masuala mengine. Leo tena nikiwa na kampuni moja hivi ambayo inaitwa Tanzua Group, ina huduma ambayo inaitwa Tanzua Express. Huduma hii Tanzua Express ni huduma ya kununua bidhaa kutoka sehemu yoyote ile duniani. Ni kwamba wao wana wauzaji, wana viwanda mbalimbali katika nchi mbalimbali ambao wanaweza kukuwezesha wewe kununua chochote ambacho unachokitaka katika bei ya kiwandani. So leo nilikuwa nataka nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukatuma maombi ya bidhaa unayotaka kununua. Kwa unataka ununue bidhaa kutoka nje ya nchi, unaweza ukafanyaje? Kitu cha kwanza unakuja kwamba unaandika kwenye website ya tanzua.com. Ikiwa kama una website unaweza uka download website, lakini huduma hii inafanyika online. Una click tanzua.com. Kwa hiyo unaiona tanzua.com hii hapa inakuja. Alafu unaweza ukashuka kwa chini kabisa. Hapa kunakuwa kuna Tanzua Express. Kwenye hii Tanzua Express ndo sehemu ambayo tunaenda kuonyesha ni jinsi gani unaweza ukafanya maombi ya kuagiza bidhaa au kutuma. Mfano kwamba unataka bidhaa fulani, mfano hii hapa. Mfano unataka hii bidhaa na unataka ununuliwe hii bidhaa na uwezi ukanunua hapa kwenye website yao na unahitaji msaada zaidi, unaweza ukachukua hii bidhaa ukaisave, mfano ukaisave kama hii hapa, ukaisave ikawa hizo kama mfano mbili hizo. So labda kabla sijaendelea, hii hapa ni tanzua.com. Tanzua.com ndio inatoa hii huduma ya Tanzua Express kutoka katika kampuni ya Tanzua Group. So kwa hiyo hii hapa Tanzua Express ni sehemu ambayo watu wanauza mtandaoni katika nchi ya Tanzania. Sasa wakakuletea huduma ya ziada kwamba ununue bidhaa alafu uje kuuza hapa. Ni kwamba yenyewe unanunua bidhaa kutoka nje ya nchi alafu unakuja kuuza kwenye tanzua.com. Kwa hiyo kuna tanzua.com na Tanzua Express. Tanzua.com ni online marketplace, yani ni soko la mtandaoni ambao hata wewe ukiwa Tanzania ukiwa wapi unaweza ukauza bidhaa. Tanzua Express ni huduma ambayo ni programu ambayo inapatikana ndani ya tanzua.com ya kuwasaidia watu kununua bidhaa nje ya nchi. Wao wana watu wao, wana masupplier mbalimbali katika nchi kama vile China, Uturuki, Marekani, Uingereza. Kwa hiyo ukitaka bidhaa yoyote kwa bei ya kiwandani, wanawatafuta wale masupplier, wanakuuzia ile bidhaa kwa bei ile unayoitaka wewe. So hiyo ndo Tanzua Express na hiyo ndo tanzua.com. Unaweza uka upload app ya tanzua.com kupitia Play Store ili uwe karibu na kununua bidhaa. Baada ya mimi kuweka bidhaa zangu kwenye ni save bidhaa ninayoitaka, labda siwezi nikanunua, lakini unaruhusiwa vile vile, unaweza ukanunua huku. Unaweza kuja kaangalia hapa buy from China, unaweza ukabadilisha lugha, inawezekana. Hizi ndo bidhaa ambazo unaweza ukazipata kwa hapa Tanzania kwa kutoka China. Kwa mfano hizi zote ni bei za China. So kuna vile vile bidhaa ambayo inapatikana nchini Tanzania, lakini duka pekee ambalo linauza bidhaa kutoka China ni Tanzua Express. Unaweza ukawafollow Tanzua Express, ndivyo wanavyoitwa. So twende sasa nikuonyeshe ni jinsi gani unaweza ukawatumia kwamba wakununulie bidhaa unayotaka. Unakuja hapa kwa Tanzua Express, baada ya kushuka chini kama nilivyokuelekeza mara ya kwanza, utakuta hapa kuna inafunguka hivi. Hii ndio form maalum ambayo unaweza ukaiagizia bidhaa. Hapa kuna Tanzua Express inaandikwa shop and ship from worldwide, kwamba nunua na kusafirisha kutoka nje, yani kutoka globally. Sasa baada ya hapo unafuata kuna form, kuna maelezo hapa. Tanzua Express ni huduma ya kununua bidhaa kwa bei ya kiwandani kutoka China, Marekani, Uturuki na Dubai, Uingereza na kadhalika. Huduma hii inatolewa na kampuni ya Tanzua Group bila malipo yoyote kwa wafanyabiashara wote. Ni kwamba huduma hii ulipii, kwamba wao ndio wanaouzia Wateja wanauzia masupplier, kwa hiyo wenyewe wanapata commission kule kule. Kwa hiyo unapotumia kwamba unaponunua kama vile mfano baiskeli au unaponunua gari, sina uhakika kama wanatoa huduma ya gari. Unaponunua bidhaa yoyote ni kama vile unanunua pikipiki, ni kwamba ile pikipiki ni bei ile ya kiwandani, wenyewe hawakuchaji kitu chochote, kwa hiyo hawakuombi malipo yoyote. Wewe wanakuuzia ile bei, wao wanapata commission kutoka kwa supplier, kwa kule kiwandani. So ndio mfumo unavyotumika. Sasa baada ya hapo unajaza majina yako, unaweza ukajaza mfano Seleman, ukajaza majina yako Marcel Seleman. So ukaweka namba zako za simu, let's say that ndo namba yangu ya simu. Ukaweka email yako, mfano unaweka CEO mfano @tanzua.com. Kwa hiyo hapa wanakuuliza kwamba tunaweza tukakupigia kwa maelezo zaidi, unaweza ukasema ndio, na unataja muda ambao unaweza kukupigia, unaweza kuwapigia. Kwa mfano mimi naweka muda huu. Kwa hiyo ukifika muda huu hapo wanakupigia ili kukuulizia oda yako vipi kuhusu oda ambayo umeiweka. Baadaye una next. Hapo watakuomba uweke anwani yako, mtaa unapokaa, sehemu unapokaa. Kwa hiyo unaweza ukajaza hapa. Kwa mfano unaweza ukaanza na nchi Tanzania, mkoa Dar es Salaam, hata Mwanza, hata mkoa uliopo Dar es Salaam, Tanzua Group, siri kama vile Nyamagana, au siri hiyo Nyamagana. Ila kuweka zip code sio lazima. Unapoweka hivi, mfano hapo unaweza ukaweka Lumumba Road, Lumumba Road, sehemu ambayo unapatikana. Alafu hapo kuweka jina linalokutambulisha, mfano Tanzua Group. Hii ndio kampuni ambayo inatoa huduma hiyo. Kwa hiyo una next. Sasa kwenye peji ya tatu ni kwamba kuna maelezo hapa ambayo unatakiwa uyajaze. Sasa hapo nakuomba uweke picha ya bidhaa unayoitaka, ile ambayo unataka kuiagiza. Kwa hiyo hapo unaweza ukaweka maelezo ya maelezo kwamba hii bidhaa 1 2 3, iwe size kubwa, natafuta pikipiki aina fulani na iwe kubwa kiasi hichi kiasi hichi. Kwa hiyo wenyewe ukiweka hayo maelezo watatafuta kile unachokitaka. Aidha unaweza ukachagua file. Inawezekana umeweka oda kwenye PDF, lakini vile unaweza baada ya kuweka oda yako kwenye PDF, kwenye hapo picha haiwezi kukubali. Kwa hiyo unakuja hapa kwenye PDF, unaichukua unawekea hapo. Ikiwa kwamba bidhaa unayotaka kununua labda umeiona linki, kwa mfano umeona linki, kwa mfano tuseme kwamba Tanzua, mfano hii hapa. Sasa bidhaa ambayo unataka kuichukua ni hii. Sasa hapo unaweza ukakopi link, ukakopi na kupaste, ukakuja kupaste hapa kwenye Tanzua. Kwa hiyo hiyo inakuwa tayari ukiwa una next, wenyewe wataona hiyo link. Sasa hatua hii ya mwisho ni kwamba, ya tatu ni kwamba maelezo, unatakiwa usome haya maelezo ambayo amekuwekea ni kuhusu Tanzua Group. Kwa hiyo huduma yao katika huduma yao Tanzua Express. Kwa hiyo unasoma maelezo, namna malipo, delivery, kurudisha pesa. Kwa hiyo unatakiwa kubaliana na haya malipo, una click hapo, baadaye una next. Sasa unaweka tarehe uliyoifanya hii huduma, mfano leo tarehe 5, unaweka saini. Kwa mfano saini yangu mimi naweka hivi yeah. Kwa hiyo hapa watakuomba verification hii kodi, unaandika GMR8. Unaweza ukaangalia hapa, haya ndo maelezo ambayo umeweka na linki ambayo umeweka, masharti umekubali, kodi hiyo hapo. Na kwa hiyo hapo unakuwa kama vile unaona kwamba ulichokiweka ni sahihi kabisa. Unatuma maombi. Oh, sorry. G1RL7W.
Kwa hiyo hapo inakuwa maombi yametumwa. Kwa hiyo unapotuma haya maombi kwamba wenyewe watayaona. Vile vile ukiwa kwamba ni vitu ambavyo vilikuwa ni kama viwili ulitaka kuagiza, unaweza ukaanza tena nyingine hapa, au unaweza uka-upload ukachukua PDF ya kile ulichoki kinunua. Kwa hiyo ndo kama PDF yako hii hapa, mfano ndo hii hapa, ndio maelezo ambayo uliyaweka. Kwa hiyo unaweza ukatunza hii karatasi na haya ndio maelezo ambayo yanapatikana na saini yako hii hapa. Kwa hiyo hiyo ndio Tanzua Express. Nitaka nikufundishe jinsi gani kidogo kwamba upate kuelewa namna ya Tanzua Express.